Mzigo unaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Daniel. Sasa siku hiyo alikuwa anatembea na mpwa wake anaitwa Susan. Alikuwa ameachiwa na dada yake. Dada yake alikuwa amefariki wakati anamzaa huyo mtoto. So majukumu yote ikabidi mshikaji ayachukue na aanze kumlea. Sasa kwa bahati mbaya, wakati anatembea naye hapo anacheza cheza naye, dogo alikuwa amesogea barabarani, alafu gari likawa limemgonga. Aliyemgonga huyo dada hapo anaitwa Abi. Sasa baada ya kumgonga, yule dada akaambia, wewe kwa nini unatembea tembea ovyo? Nyinyi maskini ndio mlivyo. Jamaa akasema, wewe huoni kama umemgonga mpwa wangu alafu unaongelea maeneo ya ajabu ajabu? Mshikaji akawa amesogea kwenye gari anataka kufungua mlango. Dada akawa ameingia pale alafu ameloki milango yani. Baada ya hapo akawa anampigia simu mama yake. Mama, nafikiri nimegonga mtu, kunaomba uje kwenye hii pharmacy hapa ya jirani hapa, mchukue huyo mtu mpeleke hospitali kwa sababu mimi siwezi kuhangaika hangaika na watu maskini. Alafu baada ya pale dada akawa amewasha gari lake akaondoka. Sasa huyo sister yeye anaitwa Abi. Zamani alikuwa na maisha mazuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya tangu babake afariki amekuwa na tabia za ajabu sana. Yaani amekuwa akilia watu maskini. Yeye anaamini kwamba babake alikuwa na roho nzuri kiasi cha kwamba ilimsababishia ajikute kwenye matatizo. Alikuwa anapenda sana kusaidia watu, kwa hiyo akajikuta kwenye matatizo na mwisho wa siku akapoteza maisha. Sasa hapo baada ya muda bi mkubwa akaenda eneo la tukio, amemchukua huyo mshikaji na mtoto akawa amewasindikiza hadi sehemu ambao wanaishi. Akamwambia kwamba kwa chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji basi utaniambia, lakini ni matumaini yangu kwamba mwanao atakuwa vizuri. Akaambia huyo sio mtoto wangu. Akaambia oh, sio mtoto wako, ni nani kumbe? Akaambia ni mtoto dada yangu. Ah, okay sawa, nimekuelewa. So mshikaji akawa ameshuka kwenye mgari huo, akawa amemchukua dogo anaondoka naye sehemu ambayo wanaishi. Huyo bi mkubwa ikabidi wasindikize. Sasa wameingia hapo kwenye nyumba yenyewe, yani maji, kuna matofali unarukaruka tu. Bi mkubwa ikabidi aweke mizigo yake pembeni aanze kupapachia papachia mpaka kufika eneo la tukio. Sasa baada ya kufika hapo akamwambia, mazingira kwa huyo mtoto ambaye amevunjika mguu sio mazuri kabisa, nafikiri unahitaji kumpeleka sehemu nyingine. Akaambia madam, hii ndio sehemu ambayo mimi naishi, sina sehemu nyingine ya kumpeleka, tutameneji tu wenyewe. Akaambia kama vipi hutojali, basi twende nyumbani kwangu, nitamwangalia mtoto mpaka pale atakapokuwa sawa, alafu mtaondoka. Lakini kwa kuishi hapa nafikiri itakuwa ni hatari zaidi, jeraha lake linaweza likaongezeka. Akaambia madam, sidhani kama itakuwa ni vizuri. Akaambia hapana, mimi ninajaribu tu kuwa nice kwako, ndio maana najaribu kukupa ofa kama hiyo. Huyo mshikaji Abi akasema sidhani kama hata Susan mwenyewe atakuwa tayari. Bi mkubwa akamwambia Susan, unaonaje mkija kukaa kwa nyumba yangu mpaka pale utakapokuwa sawa, nafikiri itakuwa vizuri. Ama unaonaje Susan? Huyo dogo kama ameitikia, akamwambia ah, kama ni hivyo basi sawa. Mshikaji akawa amekosa maneno. Bi mkubwa akamwambia na insist, yani nasisitiza. So akachukua mizigo yake akamwambia tondokeni, akawachukua akawapeleka hadi nyumbani kwake. Bi mkubwa alikuwa anajiweza sana, ni tajiri mkubwa, tajiri ambao alikuwa ametengeneza yeye na mumewe, lakini kwa bahati mbaya mume wake alikuwa amefariki, so mali zote zimebakia kwake pamoja na mwanawe. Sasa umeingiza ndani hapo, amekutana na huyo mtoto wake anaitwa Abi. Abi akasema mama, mbona umewaleta hawa maskini nyumbani? Akamwambia unajua kabisa mtoto ana jeraha na amevunjika mguu, kwa hiyo nahitaji waendelee kukaa hapa mpaka pale atakapokuwa sawa. Nimewaomba waje, sio kama wametaka kuja. Akamwambia mama, kwa nini wasingeweza kukaa huko wanapoishi mpaka waje kwetu? Basi kama ni hivyo, bora hata ungewapeleka hospitali wakaenda wakakaa kule kalazwa mpaka atakapokuwa sawa, lakini usiwalete humu ndani bwana, mimi sipendi. Akaambia wewe, hii nyumba ni yangu na una mamlaka ya kunipangia, naomba uondoke, na kama uhitaji kuwaona humu ndani pretend kwamba hawapo na sio unaanza kunipangia pangia tu. Akaambia mama, unajua kabisa hawa watu itakuwa wameweka ile ajali makusudi ili wajigongeshe na mwisho wa siku waje nyumbani kwetu. Hawa maskini ndio walivyo, ndio plani zao zilivyo. Akamgeukia mshikaji huyo Abi akawa anamwambia jamaa kwamba hey, mwangalie we mtu mzima, baada utafute kazi utafute hela, unakuja kumgongesha mtoto apate madhara na mwisho wa siku uje kuishi kwenye majumba ya kifahari kama hivi, sio vizuri. So baada ya pale bi mkubwa akamwambia usimjali sana, akaingia naye chumbani akamuonesha chumba ambacho atakuwa anaishi, na baadaye akamwambia mwanangu yule bwana akili zake kuna muda kama zimepungua, lakini zamani alikuwa mtoto mzuri sana, ingawa sasa hivi kuna mambo yalitokea ndio maana akili yake imeharibika vile, kwa naomba usimjali sana. So baada ya hapo mshikaji akamwambia usijali mama, naelewa. Baadaye bi mkubwa akamfuata mwanawe akamwambia nakuomba sana, nakuomba jaribu kubehave vizuri, wale ni wageni, alafu wewe ndio ulisababishia ile ajali, kwa naomba kuwa mwangalifu, usiwachukulie kama wageni, wachukulie kama ndugu zako. Baada ya pale bi mkubwa akawa ameondoka. Wakati mwingine tumeona mshikaji amekaa hapo na Susan na huyo dogo kwenye kochi hapo anatazama TV. Dada akawa ameenda hapo, Abi anamwambia nini kinaendelea, mbona mpo kwenye kochi langu hapo? Akamwambia bi mkubwa alisema kwamba tunaweza tukakaa hapa na kuangalia TV. Akaambia naomba muondoke, kuna sehemu nyingi za kukaa, nendeni kule chumbani kwenu mkakae, msijipanue panue. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza, bi mkubwa ndo akawa ameingia hapo. Jamaa alikuwa amenyanyua dogo anaondoka naye. Bi mkubwa akasema we mrudishe mtoto pale kwenye kochi, hakuna haja ya kumtoa. Alafu nikwambie Abi, hii ni nyumba ambayo mimi na baba yako tumejenga, huna mamlaka ya kufukuza watu wala kuambia sehemu gani wakae. Muone vile Abi akawa amekasirika, ameondoka zake pale na hasira.
Je, unawaza kuhusu bando? MK Digital Service wanakuletea bando za Halotel kwa bei kitonga kabisa. Jipatie GB 6.5 kwa shilingi 7,000, GB 10 kwa shilingi 12,000 na GB 13 kwa shilingi 13,000. Unachotakiwa kufanya, unachagua kifurushi unachohitaji, unalipia GB unazohitaji, alafu unampa namba yako akuwekee. Basi huduma utaipata ndani ya dakika 2 tu. Piga namba ya simu.
Simu unayoiona kwenye skrini hapo 0678 46 93 43 au 0615 77 44 06. Huduma itakufikia popote pale ulipo. NK Digital Service ndiyo baba lao.
Wakati mwingine tunamuona huyo dada hapo Ella ndo rafiki yake huyo Abi. Hasa amekuja hapo, Abi anamwambia unajua nini? Yaani mimi sielewi. Yule jamaa anajua kabisa alijigongesha makusudi, yani alimweka yule mtoto agonge makusudi, mwisho wa siku aje kwenye nyumba yetu. Yaani maskini maskini tu, ana mipango ya ajabu sana. Huyo Ella kana anamwambia, wewe unafikiri kwamba kwa ajali kama ile iliyotokea mtu anaweza kweli akajigongesha makusudi vile akamweka mtoto agongwe ili kupata pesa? Hiyo mbona jambo ambalo alipo kabisa hilo. Ingekuwaje kama ungemgonga kichwani akafa? Ingekuwaje? Akaambia usicheke bana. Afu dada akawa anacheka, usicheke, mimi nakwambia ni kweli. Hawa watu utakuwa wamepanga tu mpango. Akaambia hapana, hakuna mpango wote ambao umepangwa, na kiuhalisia ni kwamba ile ni ajali kweli ilitokea. Jaribu ku behave nao vizuri. Wakati mwingine mshikaji akawa amekuja hapo anamwambia huyo Abi kwamba amemsogelea karibu kabisa, anamwambia mama anakuita. Akaambia kwa nini kwanza umenisogelea karibu alafu uniita Abi jina langu? Kwa nini? Akaambia basi mama Abi. Akaambia sitaki uniite Abi, usitaji jina langu, una hadhi ya kutaja jina langu, inabidi unitaji kwa cheo, niite madam, usiniite majina ajabu ajabu, alafu unanuka, hebu toka. Baada ya jamaa kuondoka, huyo Ela akaniambia vipi, mbona unakuwa hivyo wewe, mbona unafokea watu, kwani nimefanya nini kaka watu? Kama ulikuwa unataka kumwambia kitu, kwa nini usingemwambia tu kwa njia nzuri? Akaambia mimi sijali bwana, kama wanataka kuishi vizuri, kujisikia vizuri, watoke nje ya nyumba yangu, lakini kwa sababu wapo hapa nitaendelea kufanya vile ambavyo mimi nahitaji. Wakati mwingine hapo dada Abi akawa amemletea mshikaji nguo, anamwambia kuwa nataka hizi nguo ukazifue, uzisugue ziwe safi kabisa. Jamaa hakuwa na namna, kama amesimama huyo ameenda zake kufua. Siku nyingine pia dada amerudi hapo na rafiki yake Ela, akamwambia mshikaji, chukua funguo, naomba ukanioshie gari langu. Mama akasema we Daniel, hakuna kwenda kuosha gari lolote, alafu mpe hiyo funguo. Dada akawa anasema mama, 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 kwa kweli leo nilikuwa na siku ngumu sana, alafu gari yangu ina matope, kwa naomba kaosha. Akamwambia hapana, Daniel sio kawasha wako, hujamwajiri. Kwa hiyo kama unataka kuosha gari basi nenda katafute kawash ukaliosha, lakini usimpe majukumu ambayo hatakiwi kufanya. Dada kaa kimekasirika kimeondoka hapa. Kuna hiyo siku mshikaji alikuwa anataka kumchukua dogo huyo Susan kwa sababu alikuwa ameshalala. Sasa kule Abi akawa anamwambia, we Daniel, naomba uje kuchukua sahani upeleke jikoni. Mama akasema hakuna kwenda kuchukua sahani yoyote. We kama unataka kupeleka sahani jikoni, nyanyuka mwenyewe ukapeleke, lakini usimtume Daniel kwa sababu ya kazi zako. Wewe uone aibu. Siku hii mshikaji alikuwa anataka kumpeleka mpo wake hospitali. Bi mkubwa alimwambia kuwa anaweza akatumia gari hiyo ambayo huyo dada Abi anaitumia. Sasa Abi baada ya kuona jamaa anataka kuchukua gari lake akamwambia, unachukua gari la nani? Gari la nani? Hebu acha funguo muda huu alafu uondoke hapo uzi wewe. Alafu akamtoa na huyo dogo ambaye kiuhalisia mguu ulikuwa unamuuma sana, lakini akamwambia naye shuka humo kwenye gari langu, kama unataka kumpeleka mtoto hospitali mbebe. Jamaa kweli bwana akambeba mpo wake mgongoni akawa anaondoka naye. Wakati yupo njiani hapo anakutana na bi mkubwa. Bi mkubwa anamwambia, nyie vipi, mbona mpaka muda hujafika hospitali? Akamwambia madam, akamwambia hebu ingia kwenye gari kwanza. Kwa kama ameingia naye pale akawa amepeleka hospitali. Sasa baadaye akamwambia kwa gari ambalo ilibidi wachukue ili waende nalo hospitali, Abi alikuwa amewazuia kulichukua. So baada ya hapo bi mkubwa ndo akawa anampa story kwamba mtoto wake alikuwa binti mzuri sana, yani alikuwa na upendo, alikuwa anajali, lakini tangu baba yake afariki ndo amekuwa vile, ana feel kwamba ukiwa na roho nzuri inasababisha watu wakuchukulie tofauti, yani wakuchezee mpaka kwenye sharubu, na mwisho wa siku utakuja kufa kifo cha ajabu. Sasa siku hii bi mkubwa akawa amemuita mshikaji Daniel, amekaa naye hapo anazungumza naye, anamwambia kwani wewe unafanya biashara gani? Akamwambia mimi nafanya biashara ya kuuza vinywaji, ndio biashara ambayo ilikuwa inatufanya tuishi na tuendelee kusurvive. Akamwambia kwa hiyo na huyu mtoto anasoma? Akamwambia asomi, yeye pia anafanya hiyo biashara. Akamwambia umemfanya mtoto kwenye child labor, yani umeingiza mtoto kufanya kazi za ajabu ajabu hizi? Akamwambia hapana, yeye ndio mwenyewe alikuwa akihitaji, mimi sikuwa namlazimisha. Kwa hiyo na kwa sababu nilihitaji pia mtu akunisaidia, nikawa sina namna, ikibidi tu afanye. Akamwambia okay, kwa hiyo biashara yako umeimaster kwa namna gani? Akamwambia nimeimaster tu vizuri, naweza nikafanya kwa ukubwa pia. Mama akamwambia basi sawa, nimekuelewa. Baada ya hapo siku hiyo bi mkubwa akawa amemwita akampa cheki, akamwambia ni cheki ya pesa ambayo itakuwezesha kufungua biashara yako, lakini pia nimekulipia frame kwenye moja kati ya mall kubwa kabisa. Ile frame nimeilipia miaka 3, kwa hiyo utaendelea kufanya biashara pale mpaka ambapo utakuwa umesimama. Jamaa akawa ameshukuru sana pale, anasema mama, kwani nimefanya nini na deserve vitu vyote hivi? Akaambia hapana, mimi nimeamua tu nikusaidie, naamini kwamba unahitaji kusaidika. Jamaa akasema yaani bi mkubwa, nikuhakikishie tu kwamba nitapambana kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba sikuangushi. Kwa baada
Je, umekuwa unajiuliza wapi utapata viwanja vizuri na kwa bei nafuu? Basi Bestland TZ wanawaletea mradi mkubwa wa viwanja uliopo Vikindu Morogoro. Viwanja vina ukubwa wa futi 50 kwa 40 na mteja atapimiwa kwa kadri ya uhitaji wake. Viwanja vimepimwa na vipo karibu na huduma zote za kijamii. Bei ya kila kiwanja ni shilingi 800,000 tu, na unaweza kulipa kidogo kidogo kwa kutanguliza malipo ya awali ya 50% tu. Tembelea ofisi zetu zilizopo Vianzi kwa Mtopa na kwenda kuona viwanja ni bure kabisa. Kwa nini uendelee kuhangaika na nyumba za kupanga wakati viwanja Vya bei nafuu vipo, na kwa maelezo zaidi tucheki WhatsApp na kawaida kupitia simu zetu namba 0799 79 96 39. Bestland TZ, tunakupa kilicho bora.
Pale ikabidi wahame kwa sababu na dogo naye alikuwa ameshapona, kwa ikabidi wahame kutoka kwenye nyumba ambayo walikuwa wanaishi pale na kina Abi mkubwa pamoja na yule dada Abi, sababu mama pia alikuwa ameshawapangia nyumba mpya, akawa amekuja huku eneo ambalo sasa watakuwa wanaishi. Na baada ya hapo jamaa akawa amefungua biashara, na raundi akawa amefungua biashara ya masuala ya vinywaji, badala yake alikuwa amefungua biashara ya vifaa hivi vya simu, ma TV na duka ambalo lilikuwa sehemu nzuri kabisa. Sasa siku hiyo alikuwa anazungumza na simu, anatoka ofisini kwake hapo, namuona huyo Ela kama amemuona, anambia wewe si Daniel? Eh, mimi ndo Daniel bwana. Nini kimetokea? Nilikuwa nimemwambia Abi anipe namba yako, nimemuuliza nini kimetokea, hakuwa ananipa majibu. Akamwambia hapana bwana, niliondoka pale, nimekuja huko nimefungua biashara yangu na sasa hivi namshukuru Mungu maisha ni mazuri. So baada ya pale dada akawa ameomba namba mwenyewe, akachukua namba ya mshikaji na mwisho wa siku akawa anaanza kuwasiliana naye. Amekuja hapo kwa Abi anamwambia huwezi kuamini, huwezi amini. Yani jamaa sasa hivi unaambua na pesa, anaonekana kuwa amependeza, he is very cool guy. Akamwambia unajua nini? Hizo pesa unazoona nazo ni plani yake imetimia, kwa sababu si alitaka mgongeshe mtoto wake yule sijui mpwa wake, na mwisho wa siku alipo pesa Kobi mkubwa alimpa pesa, na mwisho wa siku ndo ametumia hizo pesa kwa ajili ya kufungua biashara. Kwa huyo Eli akamwambia hapana bwana, sio kweli kwamba alijigongesha, nilitokea ni ajali kweli, na yule jamaa kwa anavyoonekana hawezi kuwa na mipango hiyo. Baada ya pale sasa urafiki ama ukaribu kati ya mshikaji huyo Daniel pamoja na dada Ela ukawa unaongezeka sana siku hadi siku, na kiuhalisia huyo sister alikuwa ameshaanza kumpenda mshikaji. Kwa hiyo kukawa na simu nyingi sana zinapigwa usiku pale, wanaliwazana mama yako ndo alikuzaa, basi mambo kama hayo, wanaenda shopping pamoja, muda mwingine dada anakuja dukani kumtembelea basi. Lakini kumbe wakati yale yanaendelea pia Abi alikuwa anawafuatilia, anamfuatilia sana mshikaji, anaona kabisa rafiki yake huenda kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na jamaa. Sasa siku hiyo akamuita hapo huyo Eli akamwambia nini kinaendelea kati yako wewe na yule jamaa Daniel? Akamwambia ah, Daniel jamani, yule jamaa anampenda kusema ukweli, he is very cool guy, cute, ananukia, yani ana kila kitu ambacho mimi nakihitaji, kwa hiyo namtamani sana na hatujaingia kwenye mahusiano rasmi, lakini kiuhalisia natamani sana kuwa naye pamoja. Akamwambia unajisikia unachoongea wewe? Yaani mbali ya wanaume wote unataka kumchukua Daniel eh? Achana naye bana, wewe yule sio hadhi yako. Alafu baada ya pale akawa ameondoka, lakini kiuhalisia kumbe huyo dada naye Abi alikuwa ameshaanza kuvutiwa na Daniel, yaani alikuwa anampenda kisirisiri. Sasa alikuwa anamwambia rafiki yake kuwa aachane naye ili yeye apate nafasi. Siku hiyo akawa amekuja na gari yake hapo kwenye duka ambalo mshikaji anafanya biashara zake, ameshuka ameenda kwa jamaa hapo, anamwambia vipi jamani, anajishobokesha, anamsalimia huyo dogo Susan, how are you jamani, mnaendeleaje? Nimekuja hapa kidogo kuwasalimia. Akamwambia tunashukuru sana, sisi tunaendelea vizuri kama unavyoona hivi. Na baadaye dada pale, baada ya kuona hakuna ile connection, akawa ameondoka zake. Siku nyingine akawa amuita Eli huko, akawa anamwambia hebu kaa mbali na yule mwanaume, kaa mbali na Daniel, sitaki kabisa kuona karibu naye. Akamwambia kivipi? Akamwambia naona tu, yani kwa nini usichukue wanaume wengine, mwanaume yule hakufai. Akamwambia hapana, mimi nitakuwa karibu na mwanaume ambaye ninahitaji kuwa naye, usinipangie chochote. Akawa amemkataa pale, lakini kiwalizia huyo dada anaumia siku hadi siku. Siku nyingine akawa amekuja kwa mshikaji hapo, akawa anamwambia kwamba nahitaji kutoka lunch na wewe tukapata chochote kitu. Jamaa akasema kwa sasa nipo busy, sidhani kama itakuwa inawezekana, labda siku nyingine. So baada ya pale dada akasema hamna shida, akawa ameondoka. Siku nyingine tunamuona amekuja hapo kwa jamaa, amemletea zawadi Susan. Baada ya kufika mshikaji akamwambia naona siku hizi umekuwa ukitembelea sana, hebu kaa chini tuzungumze. Akamwambia niambie kuna kitu gani? Dada akasema nimekuja kusema samahani kwa namna ambavyo nilikuwa na treat mlipokuwa nyumbani kwenu. Jamaa akasema usijali, mimi sina shida yoyote na wewe, sijahifadhi kinyongo, wewe ni kama familia yangu sasa, mama yako amenisaidia sana. Dada akasema naomba unisamee sana, yaani naomba sana unisamee, lakini nimekuja kusema kitu kimoja. Kiukweli nimevutiwa sana na wewe, najihisi kuwa nakupenda, kwa nilikuwa nahitaji labda tunaweza tukaingia kwenye mahusiano kwa kweli nakupenda sana. Mshikaji akamwambia unajua kiuhalisia ni kwamba mimi na wewe sasa ni kama familia, bi mkubwa wako ni kama mama yangu na wewe ni kama dada yangu, na naenjoy sana haya mahusiano ambayo tupo nayo kati yangu mimi, wewe pamoja na mama yako. Sihitaji tena kuvunja haya mahusiano na kuendelea mbele, na moyo wangu pia upo kwako. Dada akawa analazimisha, anamwambia tunaweza tukafanya kitu kizuri. Jamaa akasema hapana, mimi kuna sehemu nyingine pia moyo wangu tayari ushaelekea, kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo zuri mimi kukukubalia kwa sababu sijakupenda. Dada kimrudi nyumbani kinalia, kinaumia kwa namna ambavyo ilivyo. Akamfuata mama yake akamwambia, bi mkubwa, naomba uongee na Daniel, naomba uongee naye, kwa kweli nimempenda sana, alafu yule anaweza kakusikiliza, wewe ni kama mama yake. Bi mkubwa akasema hapana, mimi siwezi kufanya hicho ambacho unahitaji nifanye kwa sababu Daniel ni mtoto.
Mtu mzima, anaweza akafanya maamuzi mwenyewe, so mimi sina haja ya kumuingilia na itakuwa ni utovu wa adabu. Akamwambia mama, lakini yule anakusikiliza sana, ukiongea kitu atakusikiliza, tunaomba iwe hivyo. Akamwambia kwa kweli siwezi kufanya hicho ambacho unahitaji nifanye, lakini kama unamhitaji basi mshawishi akupende. Wakati mwingine tunamuona huyo Eli amekuja hapo, ameingia, amekumbatiana na Susan, wenyewe penzi lishakuwa paja, yani mahusiano tayari yamekuwa matamu matamu, mazuri mazuri, penzi lishakuwa paja. Siku nyingine pia tunaona hapo wanakunywa zao wine huko wanazungumza, dada anamuuliza hivi, kwa kweli unanipenda kama mimi ninavyokupenda? Mshikaji akasema ni kweli mimi nakupenda kama wewe unavyonipenda. So akawa amekiss pale, basi bwana, mambo ya kuchamba umbea. Ngine bi mkubwa akawa amemuita mshikaji Daniel, akawa anamwambia kuwa mwanangu bwana ni mwanamke mzuri, ni binti mzuri sana, na alikuwa amenieleza namna ambavyo anahisi kuhusu wewe, kwa hiyo nikaamua nikuite nizungumze na wewe, labda unaweza ukasikiliza. Bi mkubwa alikuwa anamtupia ndoano mwanawe, ya binti yake, ikiwa mshikaji atakuwa interested kumdate. Lakini kiuhalisia jamaa akamwambia bi mkubwa, unajua mimi na wewe sasa ni kama familia na na enjoy sana hii situation ama huu uhusiano wetu, sihitaji kwenda mbali zaidi ya hapa, lakini pia moyo wangu kuna mtu unampenda kiuhalisia. Kuna rafiki yake huyu Abi ambaye nimekuwa naye kwa sasa, na kiukweli moyo wangu unampenda sana na yeye ananipenda mno, so sitaki nimuumize, sitaki niweke mambo yawe vibaya, kwa kweli moyo wangu unampenda sana yeye. So ikabidi pia amfuate Abi amuelezee kuwa ni kweli unanipenda, nashukuru sana kwa hilo, lakini siwezi kukupenda, moyo wangu unampenda sana rafiki yako na yeye ndo nipo tayari kuanzisha naye familia. Binti akawa amesema sawa, asante, alafu akanyanyuka huyo akaondoka zake, lakini machozi analia sana. Wakati mwingine tunaona huku wapo hapo Susan, tunamuona Ella, tunamuona na mshikaji Daniel, wana enjoy zao, wanafurahi, wanacheza PlayStation. Basi maisha yalikuwa ni mazuri, na mwisho wa siku mshikaji akaja kupropose kwa Eli na baadaye ndoa ikawa imepita. Umemwona Eli jamani, hatari sana vitu hivyo tandem hatari. So mzigo ukawa unaishi hapa. Wewe ambaye umetazama hadi mwisho, nikukumbushe tu unaweza kujishindia bando la GB 10. Unachotakiwa kufanya ni kucomment mara nyingi zaidi, kulike video nyingi zaidi na kutazama video nyingi zaidi kutoka hapa hapa Digala Recap. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Chao.